Kuhusiana na sakata la Fei Toto, sisi tutakupa taarifa mpaka pale ambapo sakata hili litamalizika. Sawa bwana. Na taarifa ikufikie ni kwamba siku ya jana mwanasheria wa Young Africans Sports Club Simon Patrick aliweza kuthibitisha kuweza kuandikia barua kamati ya sheria na hadhi za uwechezaji kuweza kuomba kusogezwa mbele kwa shauri la pingamizi lililowasilishwa na mwanasheria wa mchezaji Feisal Salum Fei Toto Abdallah. Simon Patrick ameomba kusogeza mbele shauri hilo kwa sababu wao kama viongozi ambao wanapaswa kuwepo kwenye sakata hili atakuwepo na Tanzania itaiwakilisha Tanzania. Unafahamu tarehe 26 bana, tarehe 26 watakuwa dimbani pale Real Bamako wakicheza nao Young Africans. Kwa hivyo hatakuwepo na vitu kama hivyo. Sasa Edo Kumwembe bwana ni kuwa George Marato bwana kutoka pale Zanzibar ameweza kuripoti hali si hali ya Fei Toto bwana, akiweza kuposti hiyo picha unayoitazama akiandika nikiripoti kutoka hapa Zanzibar, mimi ni George Marato ITV na vitu kama hivyo, lakini wote ni jafahamu amemaanisha nini hasa kuhusiana na ishu ya Fei Toto ambayo sakata bado ni linaendelea mpaka pale ambapo itakamilika. Si mchezo, na sisi tutakufahamisha kile ambacho kitaendelea kuhusiana na mchezaji wa kimataifa wa Tanzania na itumikia timu ya Zanzibar pale visiwani Zanzibar ndipo ambapo anatokea. So sisi tupo hapa kukufahamisha taarifa, sawa. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaendelea kutufuatilia, hakikisha una subscribe hapo bwana, ili uendelee kuzipata habari mbalimbali za moto moto za kimichezo.